Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kipindi pekee kinachoruhusu Tanzania kupaza sauti na kurusha maoni yao kitaifa hapa Star TV, na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wanafunzi wanaofanya vizuri wapewe motisha?
Wape bonus.
Bonus.
Bibi, kama unavyojua maendeleo ya elimu ya nchi yetu hayajawa mazuri. Mwaka huu form 4 waliomaliza tumeona maafa, wakafanyiwa standardization, majibu yakatoka, wakapanda kidogo, kufeli ukapungua kwa 3% kutoka 60 mpaka 57. Makundi ma NGO wengi wameongea, Twaweza wametoa research zao kuhusu hela zinazotolewa katika elimu, ufaulu watu wanasema bado unaendelea kushuka ukiangalia miaka 10 iliyopita. Mambo mengi yameongelewa kuhusu masuala ya elimu, lakini tukataka kupata mtazamo, je, scholarship system, wenzetu wazungu wanatumia system ya scholarship, au ukifika chuo kuna system ya scholarship kwamba ukifanya vizuri unapewa bonus ya hela, unapewa ada ya bure, unapewa inawezekana vitu kama hivyo, vitu kama hivyo.
Unapewa vitabu, unapewa madaftari, unapewa mambo mengi tu.
Kwa hiyo tukasema, je, hii system ikianza kuletwa kwa shule za primary na sekondari, mtu yuko form 1 anafanya vizuri, analipiwa ada ya mwaka mzima ujao, anafanya vizuri, anapewa zawadi ya milioni 1, itasaidia watoto wa shule zetu za serikali kuweza kufanya vizuri zaidi?
Mimi maoni yangu, mwanafunzi anapofanya vizuri ana haki kweli ya kupewa hiyo motisha.
Kama ni mtoto, ina maana inabidi tumjenge katika ushawishi.
Naam. Ushawishi.
Yeah.
Yaani kumshawishi kwamba mbele kuona kwamba hivi nikifanya hivi kutakuwa na hiki. Umenielewa vizuri? Hata wewe mzazi unapomlea mwanao ndani, kuna vitu vingine unajenga ushawishi wa aina fulani.
Hela ya pipi.
La pipi ni hivi ni hivi. Elimu ni ufunguo wa maisha. Tunapoizungumzia elimu, hatuzungumzii huyu ni mtoto wa Juma, Bakari, Hussein au nani. Tunazungumzia taifa. Na taifa bila elimu hatujafika. Kwa hiyo hapa hatuzungumzi malipo, isipokuwa ni zawadi.
Sasa mimi nazungumzia cash prize au bonus.
Unaona? Nakuja sasa.
Yeah.
Ni popote itakavyokuwa itakuwa ni zawadi. Kwa sababu malipo, wewe sasa hivi unaposema kwamba mimi nakwenda kufanya kazi, unajua mwisho wa mwezi nitalipwa shilingi fulani.
Na yana mkataba maalum malipo.
Nina mkataba. Ile sio malipo. Katika malipo ondoa.
Mimi nilisoma bila cha bonus, bila uhakika wote.
Ile ni zawadi. Mimi na hakika kabisa mabadiliko yapo.
Wewe kipindi hicho.
Mwanafunzi kama mwanafunzi, kitendo cha kufaulu vizuri ni haki yake ya msingi.
Ni wajibu, hamna cha hela, ni wajibu wake.
Ndio,
Subiri, mbona pressure?
kama ni haki ya msingi kufaulu kwake, kama serikali inaona ina pesa ya kuwapa bonus.
Hiyo ni hongo hiyo.
Jana ITV wametangaza kuna kijana amefaulu, anatakiwa kwenda advance. Sawa, mzazi hana kitu, ile pesa ingetumika kwenda kumsomeshea yule, wakakusanywa hao ambao wanaotoka katika familia maskini, alafu hiyo pesa ambao wanahitaji kuitoa bonus ikatumika.
Hana ada. Sawa.
Sasa ule mshahara.
Sasa hiyo tofauti, mtu hana hela ya kusoma.
Lakini sikafanya vizuri.
Maoni hayo.
Tunarudi kwenye kufanya vizuri hapo hapo.
Yaani mimi sikatai mtu aliyefanya vizuri kuzawadiwa, lakini asipewe hela.
Ala, sasa.
Mi naona kwamba swala la motisha lisiwepo yani. Yaani mwanafunzi kama mwanafunzi ajitahidi mwenyewe asome, unaona bwana, ajitahidi asome kwa bidii zake zote, sawa bwana, kwa sababu hata sisi tulivyosoma huko mambo kama haya ya kupewa motisha nini hamna,
Wapo wanaofanya vizuri wanapewa certificate.
Pewe hela ni wajibu wako.
umeona bwana. Kwa maana utakuwa unaweka limit kwamba nani, mimi fundi umeme
Wewe unafanya kazi gani? Kwa hiyo fundi umeme na wewe mtafute fundi umeme bora, mpewe hela. Na driver taxi naye atafute bora, kwa sababu kila mtu ni kazi yake.
ya kazi yake ni wajibu wako kufanya kazi.
Yeah. Wakati wa kuzama ndani na kuelimika zaidi juu ya mada imefika. Hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Motisha ni kitu cha msingi sana kisaikolojia, hasa saikolojia ya wanafunzi, kwa sababu motisha kama motisha ilivyo kisaikolojia ni ile hali ya kusukuma jambo fulani lifanyike ili kufikia lengo fulani, ndio inakuwa kisaikolojia. Sasa tukiacha kisaikolojia tu pekee, inakuja kielimu, inakuwa na mambo kama mawili au matatu. Kwa tukienda kwenye elimu, ile motivation, I mean motisha itasaidia mtoto kuanza kuongeza ile jitihada, nguvu na jitihada ya kufikia malengo yake. Mbili, wakati anaongeza nguvu itaongeza performance. Na tatu, itaongeza less desire. Kiukweli swala la motisha ni la kimsingi na linatakiwa katika level kuanzia ya chini kabisa, kwa sababu katika kufanya motivation mtoto atakuwa na goals kwanza, lengo lake itakuwa ni kuipata ile zawadi, lakini wakati anawaza kuwa motivated Indirectly atakuwa anajijenga, anakuwa anapata improvement katika masuala mazima ya kujifunza na kufundishwa. Kwa hiyo kimsingi motisha ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo kuanzia katika daraja za chini kabisa. Lakini motisha kama motisha inakuwa katika hali mbili tofauti. Inakuwa katika positive and negative. Kwenye positive maana yake itasukuma kile ambacho mtu amekipata akipandishe juu zaidi. Lakini kwenye negative, kwenye attitude ambayo atakuwa amejaribu kuifuata, unajaribu kuisimamisha na kuingiza attitude nyingine. Ile desire ya mwanafunzi kutaka kusoma au kuachieve kitu fulani inatokana na role model wake ambaye namba moja ni mzazi wake. Mzazi anaweza si kwamba lazima awe ana PhD, lakini ni kwa kiwango gani mzazi anamuonyesha kwamba anatafsiri thamani ya elimu kwa mtoto wake. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi, kwamba tafsiri ya mzazi ya elimu kwa mwanae itakuwa ndio msukumo wa kwanza kwa mwanafunzi kufikia malengo yake aliyoyafikia. Kwa sababu ukiwauliza watu wengi waliofanikiwa au kufeli, watakwambia mtu wa kwanza aliyesababisha yeye kufaulu au kufeli si mwalimu, isipokuwa ni mzazi wake. Huo ndio ushauri wangu.
Zama ndani tumeiona, sasa mada inaendelea.
Zawadi ni jambo la kawaida, na sio mwanafunzi tu, hata wewe unatakiwa upewe zawadi pale unapofanikisha lile lengo la kiongozi wako au bosi wako kwamba umefanya vizuri. Unaona, anakupa zawadi ambayo wewe hutaijua kwamba ni kitu gani ambacho amekiandaa, amekuzawadia. Unaona, kwa maana ya kuja kile kikuongezee ari na moyo wa kufanya ile kazi. Sasa upande wa mwanafunzi pia anapewa zawadi yoyote ambaye itateuliwa aidha na kamati ya shule au wengine wanaita bodi, au mzazi anatengeneza zawadi ambayo mtoto haijui, anampa zawadi, mwanangu, kwa kufanya vizuri na kuzawadia hiki au kitu fulani.
Hata mzazi nyumbani.
Mtoto atasema asante mama, au asante kamati ya shule, au asante mwalimu.
Yeah. Kwa hiyo maafa haya
Unaona? Pia vile vile hata hao walimu pia nao pia wanatakiwa wapewe zawadi. Maana usimwongelee tu mwanafunzi apewe zawadi, yule mwalimu pia naye ana nafasi pia aliyemwezesha mpaka kufanya vizuri.
Okay. Kwa hiyo tumeona majibu mabaya sana ya form 4 kwa mwaka huu uliopita. Tukisema motisha ndio itumike kwenye elimu, ukifanya vizuri upewe motisha, itasaidia elimu kukua.
Nasema ndio itasaidia kwa sababu chukulia mfano kama wachezaji, kuna wanaopata motisha na wengine hawapati motisha. Wale wanaopata motisha wanaongeza zaidi kasi ya kucheza mpira vizuri. Wale ambao wanabweteka ndio wao unasikia mechi mbili kapigwa chini. Unaona, hata katika mambo ya kazi mtu anapata ufanyakazi bora kwa sababu ameangaliwa utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo motisha ni lazima.
Mimi mwenyewe nimesoma mazingira ya tabu na mtoto, unajua changamoto za swala la motisha sio mzuri, labda nizungumzie swala la motisha sio
Au kwa sababu kupewa motisha ni?
Muulize alifaulu.
mzuri. Kwa sababu gani?
Sababu
Unajua kuna wengine wanasoma mazingira magumu, kama mimi mwenyewe mamangu pale anapokaa na mdogo wake amesoma mazingira magumu na anajua baadaye anachokifanya. Hii swala kusema kwamba motisha sijui nini, baadaye watoto ndo tunazidi kuwalegeza kabisa kuhusu elimu, yani tunaididimiza chini, kwa sababu mtoto unapomzoesha kumpa pesa, pesa kama pesa, kwanza ndo kuhusu
umuhimu unakuwa sasa hela, sio kwamba anajua umuhimu wa ile elimu inabadilisha maisha. Exactly.
kuhusu elimu inakuwa yani ndo anazidi kushuka chini.
Kwa hiyo inakuwa kama nasoma kwa hela. Hela.
Mtoto asome kwa changamoto.
Ngoja ngoja.
Yeah.
Wewe unavyodhania wewe motisha ni hela tu basi.
Motisha ni sio hela, kuna zawadi mbalimbali nini, lakini hili swala mimi naona kama kuhusu elimu linashuka chini kabisa.
Eh. Sasa wewe uliosoma ambao umesoma kwa mazingira magumu ulifaulu? Ambao hukupata motisha?
Nani mimi? Mimi nilishafaulu, ila sema wazazi wangu mimi ndo si udanganyi, mimi sinaongea vitu eh?
Ah. Usitudanganye bwana. Motisha inavutia.
Tunadidimiza elimu ili mimi swala mimi sikubali hata kidogo.
Brother,
Kwa mimi kwa swala la motisha hapa tuko upande wa elimu, si sawa? Hatuzungumzii wafanyakazi wa serikali, ni wanafunzi. Mwanafunzi anaposoma akafanya vizuri ni wajibu wake pia, lakini kama amefanya vizuri katika masomo yake,
ni wajibu.
Motisha muhimu.
huwa kuna cheti cha taaluma.
Cheti.
Cha taaluma tu, tuache living certificate hiyo, watapewa kila mmoja kwamba
Ndio moja ya motisha hiyo. Kwani ufikiri
Lakini
amehitimu katika shule ile pale.
Lakini katika taaluma atapewa.
best yani
Ni moja ya motisha hiyo.
Umeona? Hiyo ni motisha, sio pesa wala kumpa zawadi aina yoyote ambayo itakayomsaidia katika maisha yake bila taaluma.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo wewe, ingawa sijakuuliza jina lako unaitwa nani, ila naweza nikahisi tu nani?
Naitwa Daniel. Daniel.
Daniel.
Yeah.
Wewe una cheti cha taaluma, tumesoma shule moja afu mimi sina. Tukaenda omba kazi sehemu, wewe ukavitoa vyote, taaluma yako itakuwa wazi without ile nani result certificate.
Hela.
Umeona? Wewe taaluma yako itakuwa wazi, umethibitishwa kuanzia shule uliyoisoma. Huyu mimi nimemaliza tu nikapewa na cheti, lakini taaluma haionyeshi kwamba ni zero. Umeona?
Umeona motisha yako ilivyokuwa na nguvu sasa?
Kwa hiyo motisha unatakiwa upewe cheti, umeona, cha taaluma, kwamba taaluma yako iko vipi, sio pesa wala nguo wala chochote kitakachoweza kukusaidia.
Na sio hela. Yeah.
Hata wakati uliopita motisha unatoka kutokana na kile ambacho anachokifanya na atakachokiendeleza kukifanya. Kwa hiyo hapa tunazungumzia elimu. Kwa hiyo hata kama ametoka amefanya vizuri darasa la saba mathalan, ukampa daftari za form 1 itakuwa umempa motisha.
Kama hizo zawadi za kawaida kusema mtoto akifanya vizuri unamwandalia mazingira, labda daftari, mavazi mazuri, hiyo vizuri. Lakini sasa faulu unampa milioni 1.
Hiyo sio motisha, hiyo madaftari nini?
Itakuwa hiyo sasa, hiyo hatujengi elimu hapo, hapo tunabomoa tu.
Sio elimu.
Yule ana uchungu kwa sababu kasoma kwa mazingira magumu sana. Alafu kafaulu hakusomeshwa. Motisha alikuwa hajapata, ndio maana lazima alalamike aseme hivyo.
Anyway, kama alivyosema bibi, mada inachanganya kidogo, lakini mwisho wa siku tunahitaji kujenga taifa lenye njaa na ari na kuelewa umuhimu wa elimu. Sababu mwisho wa siku hiyo uelewa ndio unabadilisha maisha. Bila kuelewa unasoma tu kwa ajili ya motisha, mimi nadhani inaweza kuleta matatizo. Lakini yote hii ni harakati tu za Minibuzz za kujaribu kugusa hapa na pale, kujadili na wananchi, kuangalia tiba ya elimu ya Tanzania. Tumemaliza mada kwanza, tushie watu, tukirudi mada pili itaanza.